Azam Media, burudani katika habari.
Hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Bwana leo hii yametokea ya kutokea huko Kenya bwana. Ni kuhusiana na mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 25 ambaye amepanga kumuoa mpenzi mwenye umri wa miaka 85. Mwanaume Mkenya aliyetambulikana kwa jina la Muima amefichua mipango yake ya kumuoa Teresa mwenye umri wa miaka 85. Kulingana na tovuti ya Tuko ni kwamba wapenzi hao walikutana kwa mara ya kwanza wakati Muima na baadhi za marafiki zake walikuwa wakitafuta nyumba ya kupanga. Walishia kupangisha nyumba yake na mara nyingi alikuwa akimuita Muima kama mume wangu. Sasa ni kwamba akizungumzia maisha ya mapenzi, Muima alisema hili ni chaguo langu, hii ni furaha yangu, kwani mtu mwingine yote ana yake. Kabla ya kuwafurahisha wengine, kwanza jipendeze mwenyewe na uamue kutozingatia maoni ya mtu mwingine. Sasa ni kwamba akiendelea kusema kwamba jinsi alivyokuwa na tabia ya kunitendea mimi ilinisukuma kumpenda, na ingawa yeye ni mwanamke mzee na kwa kweli anaweza kuwa bibi yangu, lakini ninampenda. Sasa ni kwamba Teresa ambaye ni bibi alisema, nina watoto 8 na wajukuu 20, kulingana na umri na wa mpenzi wangu anaweza kuwa mjukuu wangu wa 5. Ananipenda na mimi nampenda. Nipo tayari kumvisha nguo ya harusi na pete. Bwana, hayo ni mambo ambayo yanaendelea huko Kenya. Vipi wewe unaweza kweli? Nadhani mnaweza mkaona huko nyuma kwenye picha hapo nyuma juu ya kuhusiana na huyu jamaa ambaye ameamua kujitosa. Hakika upenzi, mapenzi ni upofu. Yeye bwana ameamua kupenda kikongwe huyo. Vipi wewe unaweza kweli kupenda kikongwe mwenye umri huo wa miaka 85? Na bibi anasema kabisa kwamba umri huo anaweza kawa anaendana na mjukuu wake. Sasa ni bibi ana wajukuu karibu 20, na anasema kwamba yuko tayari kumuoa na kumvisha nguo ya harusi na pete pia. Hebu endelea kuwa karibu bwana, tukujuze zaidi. Je, hii ndoa itafanikiwa au haitafanikiwa? Mapenzi siku zote ni upofu. Ukipenda ua, penda na boga lake. Jambo la msingi, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii ili uendelee kupata habari moto moto zinapotufikia hapa Azam Media.